Naitwa Asia Chali, ni wakili katika ofisi ya mawakili ya Prime Attorneys ambayo iko hapa Upanga. Ni kweli kuna tukio limetokea kwamba usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9:30 usiku tulipata taarifa kuwa kuna watu ambao wapo wamevamia katika jengo letu na kwamba wameingia na kuvunja milango. Ukiangalia wameanza chini, wamevunja mlango mkubwa. Walivyotoka hapo wakapandisha ngazi, wakaingia floor ya kwanza, wakavunja mlango. Kuna mlango wa kioo pale ambapo kuna saluni inamilikiwa na watu wengine. Wakapandisha juu floor ya pili as well, wakavunja mlango, lakini hawakuchukua katika hizo floor mbili, hawakuchukua kitu chochote mpaka taarifa mpaka ambayo tunayo sasa hivi. Walifika floor ya tatu ambapo ndo main entrance ya Prime Attorneys ambayo kuna wing A na wing B. Walifanikiwa kuingia wing B upande wa kushoto, ambapo katika kule kuna ofisi tofauti tofauti ikiwemo na ofisi ya accountant. Walivyoingia kwenye ile ofisi walifanikiwa kuvunja mlango mmoja wa accountant ambako ndani yake kuna safe, ambayo hiyo safe ni tunatumia kuhifadhi nyaraka tofauti tofauti ikiwemo certificate of titles, yani hati za wateja wetu tofauti tofauti, hata na za wafanyakazi wa hapa. Kingine tunatumia pia kuhifadhi leseni tofauti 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 za biashara na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho kilikuwa ndani ya safe ni hela taslim ambayo ni shilingi 3,700,000 ambayo pia wamefanikiwa kuzichukua. Kwa hiyo wamechukua safe kama lilivyo. Sehemu nyingine walioingia ni pool, tunaita pool, ambao wanakaa legal officers. Wameingia ambapo ni sehemu ambayo tunahifadhi na files. But so far kwenye ofisi hiyo ya mafiles ya legal officers hatuna taarifa kwamba kuna kitu chochote kimetokea, yani kimechukuliwa. Kwa hiyo everything iko kwenye oda yake. Taarifa alizotupa mlinzi ni kwamba walikuja watu ambao ni kwa namba zao wanavyosema ni kama 9, 10 ambao alipambana nao, lakini ilishindikana kwa sababu walimzidi nguvu, walimfunga mikono, wakamfunga na miguu, pia wakamziba mdomo kwa kutumia plasta nyeusi, anasema. Mlinzi anasema aliona tu amehendo chuma chenye ncha kali, lakini kwa silaha kama silaha sina hiyo information. Yeye anasema ni hiyo, sasa sijajua, anasema tu nilivyoona ni watu ambao wamebeba hiyo chuma yenye ncha kali. Nikisema hela haitakuwa sahihi kwa sababu we don't deal na cash. Sisi tunatoa huduma, hatutoi, yani sio kwamba tuna exchange hela yani kwa style yote, product yote, ni sisi tunatoa huduma, consultants. Sasa inashangaza kwamba mtu wa hivyo, kwa sababu hela sidhani kama ofisi kama hii inaweza ikamiliki hela labda kwenye hizo nanili. Fine, kunaweza kuwa kuna hela lakini sio nyingi kiasi ambacho mtu anaweza akapata ushawishi wa kuja kuiba hela katika ofisi zetu. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu walifanikiwa kuvunja mlango wa chini, hawakuchukua kitu. Mlango wa floor ya pili pia hawakuchukua kitu. Moja kwa moja akaja floor ya tatu ambapo huko ndo waliweza kuchukua kitu. Na ukiangalia jengo lina floor ya 4 pia hawakufika huko juu. Hofu kama hofu kwa mimi binafsi of course lazima iwepo kwa sababu sio tukio la kawaida. Sio tukio la kawaida katika yani uvamizi generally sio normal thing ambao mtu unaweza ukaona it's okay, no. Kwa hofu kwa binafsi naweza nikawa niko nayo. Vitu vilivyoibwa ni vingi. Yani ambavyo vinakaa kwenye ile safe ni vingi. Vina wateja tofauti tofauti. Nyingine zinatumika kama kukeep kwenye safe custody. Za manji sina uhakika, sidhani kama zipo mule ndani.
Lakini vitu ni vingi vilivyoibiwa, nyaraka tofauti tofauti, kama nilivyosema awali kwamba ni certificate of titles ambazo tuna uhakika nazo ziko huko ndani, kuna leseni za biashara zipo ndani ya nani, na hizo pesa taslim shilingi 3,700,000. So far sisi hatuwezi kusema chochote kwenye hilo kwa sababu still polisi wanaendelea na uchunguzi wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tutulie, tusubiri polisi wamalize uchunguzi wao.